Habari yako, naitwa Dr. Damaki, mmiliki wa Nsong'wa Traditional Clinic, kituo cha tiba asili kinachotibu kwa kutumia mimea asili isiyokuwa na kemikali ya aina yoyote. Tukushauri kama ni wewe, ni ndugu yako, rafiki yako amekuwa na changamoto ya kutibu magonjwa sehemu zingine tulizozoea na ugonjwa ukijirudia mara kwa mara, basi mshauri aweze kutembelea kituo sahihi ambacho tunasema ni kama hospitali ya rufaa ya tiba asili, maana chochote ambacho kimeshindikana sehemu mbalimbali kinatatulika katika kituo chetu. Kwa hiyo nasi tunapatikana Tanzania nzima na nje ya Tanzania. Kuna watu ambao wengi wamekuwa wakitamani sana kupata watoto mapacha, na wengi walikuwa wakiamini tu kwa sababu mimi nimezaliwa kwenye familia ya mapacha, basi na mimi nitapata mapacha, lakini mara nyingi imekuwa sivyo ilivyo. Na mwingine kabisa ni pacha, lakini anakuta amezaa hata watoto mpaka hata saba, lakini hakubahatika kupata mapacha. Mara nyingi mapacha huwa ni bahati ikiwa kwa kufata historia ya kifamilia, lakini uhalisia kabisa mapacha wanapatikana kwa njia kuu tatu. Njia ya kwanza kama hii tunavyozungumza ya kihistoria ya kifamilia, maana yake ya kwamba kama katika familia yenu kuna historia ya mapacha ya eza mwanaume au mwanamke, inaweza ikatokea, inaweza, sio lazima, inaweza ikatokea mmoja katika mwanafamilia akapata bahati hiyo ya kupata mapacha. Kwa lugha nyingine, mapacha wa kihistoria huwa ni bahati, maana yake wanaotokana na historia ya kifamilia. Hii ni bahati, lakini ndio njia ya kwanza ya mtu kupata mapacha. Lakini njia ya pili ni ya kisayansi. Kisayansi kwa maana ya upandikizaji kwa njia ya kisayansi. Lakini upandikizaji kwa njia ya kisayansi unawezekana kabisa ukapata au mapacha, lakini ni gharama kubwa ambayo ni wachache sana wanaoweza kumudu gharama hizi za upandikizaji watoto mapacha kwa njia ya kisayansi, japo ndiyo njia ya pili ya mtu kumiliki au kuwa na watoto mapacha. Lakini njia nyingine ya tatu ni nadra, lakini ipo na ni ipo kwa watu kama sisi. Ni njia ya kutumia dawa asili yenye sifa ama yenye uwezo wa kwenda kupevusha mayai mawili, na mara baada ya kupevushwa mayai mawili yanaporutubishwa, mwanamke huyu anapata mimba ya watoto mapacha. Kwa hiyo kuna njia ya tatu ya kupata mapacha kwa kutumia dawa asili yenye uwezo wa kupevusha mayai mawili na kupata mapacha. Nayo utaipata Song'wa, ambayo tuna dawa yetu inaitwa Mbasa. Hii Mbasa ndiyo dawa pekee kwa Tanzania ambayo ina uwezo wa kupevusha mayai mawili kwa mwanamke na kupata watoto mapacha. History inasema kwamba mwanamke yoyote ana uwezo wa kubeba mimba lakini ya mtoto mmoja, ukiondoa kama na madhaifu au changamoto ya maradhi mengine. Maana yake kwamba kama hana matatizo, hana maradhi yoyote yanayoharibu homoni zake imbalance, ana uwezo wa kubeba mimba ya kupevuka yai moja na akabeba mimba ya mtoto mmoja. Huo ndio utaratibu kwa mwanamke yoyote asiye na maradhi au changamoto nyingine za uzazi. Lakini swala la kupevuka mayai mawili kupata mapacha sio kwamba pia ni geni, sio kwamba pia ni geni, naomba ieleweke. Inaweza ikatokea bahati kwa mwanamke yoyote, hata kama hajatumia dawa ya Mbasa ya kupevusha mayai mawili, ikapevusha hao mayai mawili na ukapata hao mapacha, lakini inaweza ikatokea ni bahati. Maana yake ni watoto ambao wanazaliwa kwenye mifuko miwili tofauti, sio watoto ambao wanatoka kwenye mfuko mmoja. Maana yake ukiona watoto wamezaliwa kwenye mfuko mmoja, kila mtoto alikuwa kwenye placenta yake, kwenye mfuko wake tofauti tofauti. Maana yake huyu mama alipevusha mayai mawili. Kwa hiyo tunapozungumza mtoto mapacha wanaotoka kwenye upevushaji wa mayai mawili ni watoto ambao wanatoka nje ya mifuko, kila mtu ana mfuko wake na anakula chakula kwenye mfuko wake, tofauti na watoto wanaozaliwa kwenye mfuko mmoja. Kwa hiyo hiyo ndio tofauti ya upevushaji wa mayai mawili. Kwa hiyo ukisikia mtu alishazaa watoto lakini watoto hawafanani au watoto wametoka kwenye mfuko, kila mtu mfuko wake, maana yake mayai mawili yalipevuka. Lakini pia kingine, Usifa ama uzuri wa watoto hawa wa mayai mawili kupevuka, hauwezi ukakuta watoto hawa wameungana vichwa, miguu, kifua au kitu chochote kile, kwa sababu kila mtoto anakuwa anajitegemea. Kwa hiyo dawa hii ya Mbasa sasa inafanya kuwa lazima hali hiyo itokee, tofauti na kubahatisha. Ukitumia dawa yetu ya Mbasa inaenda kupevusha hao mayai mawili na utaweza kupata watoto mapacha. Nayo hii una uwezo wa kuchagua jinsia unayohitaji wewe, wa kike, wa kiume wote au mchanganyiko, yote unayapataje? Ni pale unapompigia Dr. Damaki, nahitaji kujua ama nimechukua dawa yako nimetumia, sasa nataka jinsia wa kike tu au wa kiume tu ama mchanganyiko. Nasi sio wachoyo, tutakuelekeza fanya hili, fanya hiki ili upate jinsia halisi unayohitaji. Kwa hiyo tukushauri, kama umekuwa ukitamani mapacha na umekosa wapi utapata, sehemu yenye uhakika ni Song'wa Traditional Clinic, utapata watoto mapacha. Lakini kuna watu wengi wamekuwa na changamoto nyingi ya kuwa na upala, na upala ambao unakuta pengine mtu nywele zimeota hazioti, aidha kijana au tu mama wa kawaida, lakini nywele zake hazioti. Tuna dawa yetu, tuna mafuta yetu J Plus Oil. J Plus Oil, hair oil, haya ni mafuta ya J Plus ambayo tunayatengeneza wenyewe kwa ubora wa hali ya juu, ikiwa na sifa ya kujaza nywele kwa wanawake wanaohitaji urembo, lakini kukuza, kurefusha nywele kwa wanawake wanaohitaji urembo, lakini pia kufanya nywele kuwa nyeusi kama ni za brown ili zirudi kwenye hali yake ya weusi na zinazojaa na kurefuka. Lakini pia wenye upala, kama wewe una upala, basi ukitumia mafuta yetu ya J Plus Oil yataweza kuotesha nywele. Kwa kama wewe, hata wale ambao unakuta wengine kuna mambo ya nguvu za giza amepita kwenye majumba yao, unakuta usiku amelala amenyolewa, basi tumia J Plus. Hii hamna cha nguvu za giza, hamna uchawi wala nini, itaotesha nywele zako na zitarudi kwenye hali yako ya kawaida. Kwa hiyo kama unahitaji kuotesha nywele una upala ama unataka kukuza nywele mwanamke kwa ajili ya urembo, tumia J Plus Oil. Lakini pia kama wewe unakuwa na changamoto ya maupele, machunusi, makovu, umejifunga kwa operation lakini makovu hayaishi, yako kwenye mwili wako, tumia, tuna dawa yetu inaitwa Sele. Dawa hii Sele ni dawa nzuri sana kwa ajili ya kutoa makovu, mapele, chunusi na kuweka katika hali yake ya kawaida. Lakini kama una changamoto ya ute kuishiwa kwenye viungo, baridi ya bisi, mifupa kukakamaa, kusagika, tumia dawa yetu ya Mbogo Plus. Tuna dawa nyingi, tukushauri. Tutembelee Song'wa Traditional Clinic, kituo cha tiba asili. Tunapatikana Tanzania nzima, na kwa Zanzibar tuko Fuoni, kituo cha Getini, lakini tuko Zambia Bonano Mushiri, lakini pia tuko Botswana Brodest Tawana, lakini pia tupo DRC Congo, lakini pia tumekuwa tukituma dawa dunia nzima. Ni wewe kututembelea kwenye mtandao wa kijamii ama kutupigia simu. YouTube tunapatikana kwa Damaki TV. Damaki TV YouTube pale ukikliki utatuona, utaona videos zetu za mafundisho mbalimbali, utajifunza. Tukushauri pia unaweza kutupigia simu ukaongea na mimi mwenyewe Dr. Mkuu ambaye ndio mmiliki wa Song'wa Traditional Clinic kwa ushauri, msaada, maelezo na kitu kingine chochote kwa kupiga namba yangu ya 0752629252. Sisi sio wale wale, afya yako jukumu letu.